Kwa majina naitwa Julius Ngarukie, ni mkazi wa Mzingamo. Zoezi hili napenda kushukuru kwanza, nishukuru serikali, nimshukuru Mama Samia kwa kuliona hili. Pia niweze kuwashukuru viongozi wa mkoa akiwemo mkuu wa mkoa na mbunge aliyekuwa anaongoza zoezi hili Constantine John Kanyasu. Pia niweze kumshukuru waziri wetu wa madini Anthony Mavunde. Zoezi hili ameliendesha kwa nguvu zake zote, kwa shule yake aliyoisoma na kutuelewesha sisi wananchi. Zoezi hili limeenda vizuri. Kijiji hiki tumekaa takriban miaka 26 sasa, zoezi hili tunapigwa danadana, lakini kwa uongozi huu wa mkuu wa mkoa pamoja na waziri wa madini, zoezi hili wameweza kulikamilisha, na kesho tathmini inaanza. Nashukuru sana mimi nikiwa kama wananchi wa Mzingamo.
Kwa jina naitwa Aliamini Saidi Mkotani, ni mkazi wa mtaa wa Nyamalembo na mtaa wa Nyakabale, ni mjumbe wa kamati ya Vigingi ambaye tumepambana miaka mingi, lakini la kumshukuru, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kazi ambaye mama yetu, rais wetu mpendwa, chapakazi anayopenda wa Tanzania, kwa kazi alivyomaliza mgogoro uliodumu miaka 26. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu Mavunde, tunamwombea dua kwa Mungu amjaze kila laheri na watu wake wa jimbo lake wamchague tena. Lakini tunamwomba sana Mheshimiwa Rais amrudishe katika wizara hii, namna alivyosikiliza matatizo ya Wizara ya Madini ilikuwa na changamoto kubwa, na hasa changamoto ya Geita ambaye tumeishi kwa mazingira magumu. Tuliingia gerezani hatukujua ni lini tutatoka gerezani, lakini hatimaye leo tumeachiwa, tumetoka gerezani. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumepambana, tumefanya kazi ya wananchi bila mchango aina yote ile, bila kupewa chochote kile. Tumetuhumiwa sana kwamba tumeungwa na mgodi, tumeungwa na mkuu wa mkoa, lakini sisi tulifanya kazi moja kwa kuamini kwamba makubaliano tuliyokubaliana na Mavunde atatufikisha katika kazi yetu ya mwisho. Na leo tunamshukuru Mungu, kazi yetu imekwisha, tathmini kesho inakwenda, na tunamwombea Samia apite mitano tena, wale wenye tenje wasipate nafasi.
Naitwa Makrina Francis Kakwaya. Ninafurahi kwa zoezi hili kwa sababu tulikuwa tukisubiri muda mrefu sana. Tumesubiri muda mrefu, hatimaye zoezi linaenda kukamilika sasa. Tulikuwa tukiishi katika mazingira magumu kulingana na hali ya mazingira ya uchimbaji wa mgodi. Kwa sasa tunafurahi sana kutokana na uongozi wa mama yetu Samia, mitano tena.